Habari za hivi punde kutoka Marekani na Venezuela ni kwamba Rais Donald Trump amethibitisha kwamba Marekani imefanya shambulio la kijeshi dhidi ya meli iliyobeba madawa ya kulevya katika bandari ya Karibi ya Kusini, likiua watu 11 waliotajwa kama nakoteroristi. Trump alisema kupitia mitandao ya kijamii kuwa operesheni ya kijeshi ilifanyika siku ya Jumanne na lengo likiwa ni wanachama wa kundi la kihalifu la Venezuela linajulikana kama Treni de Aragua. Meli hiyo, amesema Trump, ilikuwa katika maji ya kimataifa na ilikuwa ikibeba madawa ya kulevya yalikuwa yakipelekwa Marekani. Hii inakuja katika hali ambayo Marekani, serikali ya Trump imeongeza shinikizo la kijeshi na kisiasa dhidi ya rais wa Venezuela Nicolas Maduro, ikiwa ni pamoja na kutangaza zawadi ya shilingi milioni 50 kwa taarifa zitakazosaidia kumkamata kwa tuhuma za kibiashara ya madawa ya kulevya. Maduro kwa upande wake amesema wazi kuwa Venezuela itapambana dhidi ya jaribio lolote la Marekani kuingilia masuala ya kijeshi nchini humo. Hali hii inapanuka kwa mgogoro mkubwa wa kimataifa na kuonesha jinsi Marekani inavyopambana na makundi ya madawa ya kulevya na ushawishi wa kigaidi. Je, unadhani operesheni hii itasababisha mzozo zaidi kati ya Marekani na Venezuela ama itaenda kusaidia kutakatisha na kuondoa yale makundi yote ambayo yanaonekana yakidhoofisha Marekani kwa kupeleka madawa ya kulevya ambayo yanachochea kudhoofisha afya za watu wengi zaidi ulimwenguni? Nadhani hivi sasa Marekani anatumia nguvu kubwa kuhalalisha ulimwengu ya kwamba yeye ni bora na ni yuko imara kile itwapo leo, jambo ambalo baadhi ya mataifa mengine yamekanusha na yamekana moja kwa moja uhalali wa kumsikiliza Trump kwenye kila hitaji lake, kama ambavyo Venezuela tunaweza kushuhudia dhidi ya Marekani wakizozana kila itwapo leo. Lakini hili ambalo watu 11 ambao wamepoteza uhai kutokana na shambulio la Marekani ambalo limethibitishwa kabisa na rais wa nchi hiyo linaenda kutengeneza taswira mpya. Ngoja tusikilize Venezuela watajibu nini kwenye shambulio hili, labda na wao watashambulia kitu kingine. Endelea kuwa karibu na Locha Media ili uendelee kujipatia updates kila itwapo leo.